So mimi ninasema hivi, Riggy G ni mnafiki. He is a hypocrite. Sisi wakati tumeweka sufuria kwa kichwa, na mimi nashukuru Raila, intelligence ya Raila iko juu sana. Alichukua hiyo gari akaweka Nuru Okanga, akaendesha hiyo gari. Hao wanafuata gari, kumbe wanafuata Nuru Okanga. Ningependa, kuna mheshimiwa amekuwa hapa, amekuwa na knowledge nzuri sana. Hiyo information ni nzuri, lakini shida tu ni kwamba ameogopa media. Kumaanisha watu wanaogopa media, pia sisi lazima tuwaogope. Nyanya huyu ana miaka 80 inaelekea, amesema yeye saa hii hafikirii. Huyo mheshimiwa ametoka hapa. Boss.
Order!
Mimi I'm very keen.
Order!
Amesema huyu saa hii hafai hata kupewa uongozi wowote.
Order! Mr. Redpen,
Na mimi nasema hivi, kama unapeana information kwa bunge, manake hii ni bunge, usiogope media. Ukiogopa media kumaanisha kuna ukora umefanya mahali, kumaanisha hata unatafutwa. Why do you hide from media if you want to speak the truth? Now this is the point.
Order, Mr. Redpen.
This is the point.
Na haki ya kukataa media. Order, members. Order, Mr. Redpen, mtu akataa media ni haki yake. Tuna wakati wa kwanza.
Haya, ni sawa. Ndio nasema next time kama kuna media asipewe nafasi ya kuongea. Tafadhali.
Mwisho.
Now, this is what I want to say.
A point of information, clarity about the media.
Mimi nataka niseme hivi.
Umemtaja, hebu wacha.
Si umesema hakuna kuongea.
Mr. Should distinguish. I've done my investigation and you have been told this is a social media. This is a mainstream media. So you should not generalize social media and mainstream media. If it were a mainstream media, I could be very much bold and authoritative.
Thank you. Mheshimiwa, proceed. Proceed.
Niende kwa mada. Kitu cha kwanza mimi ninasema hivi, Mr. Speaker. Mimi sipendi watu wanafiki.
Proceed, Mheshimiwa.
Mimi sipendi watu wanafiki. My virtues, mimi mwenyewe binafsi sipendi watu wanafiki. Na mtu mnafiki ni Riggy G. My friend.
Order, member.
Ninasema
Members, members.
huyu nimeachana na yeye.
Haongee kuhusu mheshimiwa.
Huyu niliachana na yeye.
Ameachana kesi yake.
Mimi ninachangia.
Mheshimiwa, proceed.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, and this is the problem with Kenyans. Kenyans are very impatient. Mimi nimeongelea kuhusu unafiki katika mjadala wangu. Sijakuwa naongelea yule. Na huyo mnafiki ni Riggy G. Sasa nyinyi mnaposema niachane na yeye, yes, ndio mimi naongelea. Why are you so impatient? Na hiyo ndio mmeweka Ruto miaka 10, miaka 5, mlisema miaka 5. Tena baada ya miaka 2 mnasema atoke tena. Hiyo ndio shida yenu wananchi. Hata sijamaliza maneno yangu mshakimbia. Ajenda za Ruto hazijaisha bado mshakimbia, mnasema hafanyi kazi. Shida yenu ni nini? So mimi ninasema hivi, Riggy G ni mnafiki. He is a hypocrite. Sisi wakati tumeweka sufuria kwa kichwa, na mimi nashukuru Raila, intelligence ya Raila iko juu sana. Alichukua hiyo gari akaweka Nuru Okanga, akaendesha hiyo gari. Hao wanafuata gari, kumbe wanafuata Nuru Okanga. Wakapiga gari ya Raila marisasi. Huyo huyo Riggy G alisema hakuna mahali Raila ataenda. Akasema njia ya Raila ni kwenda Bondo. Sasa wakati yeye ametoka kwa serikali, huyo huyo Riggy G anakuja tena anasema mimi ninajua mpaka mahali yule mtu ana abduct watu, nyumba yake mahali inakaa. Hiyo ni unafiki wa aina gani? Alafu nyinyi mnasema kiongozi wetu hapa ni Riggy G. Citizens of this country, are we being loyal? So mkikuja kusema hapa mambo ya opposition, hakuna kitu inaitwa opposition kwa katiba ya Kenya. Kitu iko kwa katiba ni minority leader yenye mheshimiwa amesema hapa. Hao watu ambao wanajionekana kwamba ni opposition leader wanatafuta nafasi zao, maslahi yao.
Politics is about interest. Sasa nyinyi mnaona wanawatetea ili hali hawawatetei. Wanapigania tumbo zao. Sasa hivi vile tunaongea Januari ndio hii watoto wanaenda shule. Sasa hivi tunafikiria vile tutatafuta school fees. Alafu vijana wanaambiwa na kina Okiya Omtatah na activists wengine wanapewa pesa, wanaenda kwa streets. Sasa hivi wanaharibu biashara za mama mboga. Alafu nyinyi mnakuja hapa mnapiga makofi. Mimi ninasema hivi wananchi. Mimi ninasema hivi. Mimi mambo ya Riggy G, Riggy G nimemweka kama ni mnafiki. Yaani wewe wakati uko ndani ni nzuri, ukitoka nje inakuwa mbaya. Hiyo sio kitu kizuri. Na Riggy G, for your information, alikuwa impeached miaka 10 hataonekana katika uongozi. Ama forever, whichever. So wacha niende kwa hii mambo ya watu watatu kukutana. Mimi ninasema hivi. Ruto ameriski sana. Kusema ya kwamba unachukua Raila na Ruto na Uhuru ati wakuje kwa serikali yako na ndio walikuwa wanakupinga. Hiyo my friend, umejiriski sana. Umeriski maisha yako. Raila akikosa kule, si atakuja na Uhuru sasa? Then they will fight from inside. And that is what we said. If you don't beat your opponent, you join him and fight from inside. Sasa hiyo tunasema hivyo, Kalonzo anasema yeye ni msafi, hataki kujoin serikali ya broad-based government. My friend, there are some things that you are not supposed to be told. Unaona na macho watu wanakuja mbio hivi, wewe pia inafaa ukimbie ndio uulize ni nini inakuja. So Mr. Speaker, mimi I want to say this. Hao watu watatu ambao wameungana, mimi naona hiyo bado tu ni unafiki. Hakuna kitu ambacho wanafanya. Manake hao watu wako pale, Ruto huyo huyo Ruto amekuwa pale akiangalia Raila atakuwa namna gani, ndio akuwe kama ako na Mount Kenya ama atakuwa na watu wa Raila. So hiyo pia ni risk, amerisk. Na Ruto siku zote huwa ana risk, na hiyo kurisk yake ndio huwa anapata. Asante sana Bwana Speaker, thank you very much.
Mimi nachangia nikisema pia mi naunga mwenzangu mkono kusema Rigathi ni mnafiki. Hawezi kuwa wewe ni mwanamke umeolewa na bwanako, ukiwa analeta mafuta mnakula pamoja, yule bwana ni mzuri. Leo bwana mkikosana ameenda kwa mpango wa kando, wasema ni mbaya. Wewe si mwanamke na wewe huwezi jenga mji. Kwa hivyo mimi siungi mkono kusema Riggy G ni opposition leader. Kwanza kwa saa hii Riggy G ameshakuwa impeached. Na once you have been impeached, you cannot hold any public office forever in life until you die. Kwa hivyo yeye political career yake imeisha. Political career yake imeisha. Kwa hivyo Riggy G hana kitu ambaye atasaidia nayo Kalonzo, kwa sababu kama wewe hauna, ushakuwa impeached, hauna nguvu tena. Umeona? Hana nguvu tena. Atasaidia vipi Kalonzo Musyoka? Asidanganye Kalonzo. Kwanza mi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, mi nawajua. Mi nimezaliwa Nakuru County, nimeishi na wao, ninawajua. 1992 nikikumbuka Jaramogi Odinga Oginga akileta ile Ford Kenya Simba 1992. Matiba alivyokuja, watu wa Mount Kenya wote walipasua ile Ford yote, wakaleta kitu inaitwa Ford Asili. Wale wenzetu ni vigeugeu. Hata akikusupport vile wamesupport Ruto juzi ndio utakubali, lakini kabla haijafika hiyo siku, these people ni watu hawawezi. Utasikia wameweka mtu wao, wanamdanganya Kalonzo, lakini kumbe kuna mtu wao amemficha hapa. Kwa hivyo muwe very keen, watu wa Eastern, Wakamba, nawaambia ukweli. Mi nawaambia ukweli, hata afadhali sisi, mimi nasema wazi, yangu nitampa Ruto kwa sababu ya kitu ngapi? Moja, Ruto alisupport Raila na roho ngapi? Si kama ile ya 2007. Kalonzo mahali alitukosea 2007, alipita katikati akaacha Raila kwa uwanja akaenda akaunga Kibaki. Hiyo ndio nimemshikia mpaka leo, ndio inafanya siwezi mpa. Na Ruto ametusupport tukapata prime minister. Hiyo nitampa Ruto, yangu itaenda kwa Ruto, hata kama ataanguka atabaki na yangu. Hiyo ndio naongea roho yangu. Sasa nikiongea, nikisema mimi kwa siasa nashukuru. Kwa sababu gani? Vile mwenzetu ameongea, jiulize nafasi yako iko wapi.
Raila ameleta kitu mzuri sana. Kitambo kama tujakuwa na ugatuzi, ilikuwa president akishika anajenga kwao, na ndio ona sehemu nyingi zilibaki nyuma, lakini Raila Amolo Odinga akapigania ugatuzi, akaleta katiba mpya ya 2010 tukaipigia kura. Ni sisi sasa magavana wetu ambao tumewachagua watuletee pesa mashinani. Mimi kama mama mboga niweze kuongeza biashara yangu. Kama ni kazi, watoto wapate makazi, makampuni zifufuliwe, kina Nacol, hizi makampuni zimekufa. Magavana Buswama na mahali huko, jaribuni mfufue hizi kampuni, vijana wapate kazi. Hiyo ndio matunda ya siasa. Sina mengi, Mungu awabariki na watakia mwaka mpya wenye mafanikio.